Mambo vipi, mwana Mwendokasi TV, mimi ni Voice of Siraji. Ese, nimekutana na hiki kipande cha video ambacho unakitizama hapo. Hiki kipande kimekuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa na mimi nikasema ngoja tushare ili kusudi kudiscuss, lakini pia kuenjoy kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea mara chache zaidi. Kipande hiki kinamuonesha bwana harusi pamoja na bibi harusi wakiwa wanajipakulia chakula kwenye buffet. Kama ambavyo tumezoea bana, ni kawaida katika shughuli nyingi za kimjini, au sio? Kujipakulia chakula kwenye buffet ambazo unakuta zimepangwa ama zimeandaliwa maalum kwa ajili ya chakula. Na mara nyingi wengi katika sherehe kubwa wanajipakulia wenyewe, ukiachana na sherehe zingine ambazo unawakuta kuna watu ambao wanasave chakula pale. Sasa hawa bwana harusi na bibi harusi wamejisevia chakula, lakini kilicho make headlines na kilichofanya clip hii kuwa viral zaidi ni namna ya walivyosave chakula chao, yani wingi wa chakula ambacho wameweka katika sahani zao. Unaweza kutizama hapa bwana harusi ambavyo amechota hiko chakula. Ukitazama kwa akili ya haraka haraka huwezi kuimagine kama mtu mmoja anaweza akakimaliza chakula hicho. Lakini pia hata bibi harusi chakula ambacho anazidi kukiweka sidhani kama wanaweza kukimaliza. Sasa picha za ama comments za watu wanadai pengine walipakua chakula hicho, pengine kuna watu ambao wanaenda kula nao, ama ni kama wao wanakula chakula hicho. Walifanya vile kwa sababu ipi pengine? Yani walikuwa wana njaa ipi ambayo iliwafanya wao kupakua chakula cha aina ile, ama vyakula hivyo vilikuwa vigeni kwao pengine. That's why wakaamua kutaka kula kila aina ya chakula ambacho kimepangwa kwenye buffet na kutamani kukionja angalau kupata ladha yake. Sasa nimekuwekea kipande hiko cha video na wewe niambie unafikiri hawa waliwaza nini kabla ya kufanya yote haya. Ni Voice of Siraji na nasalia Mwendokasi kwa taarifa zaidi.